Mambo manane yatapita kwa watu wote duniani. Sikiliza vizuri hayo mambo manane. Thamaniyatu tajri ala nnasi kullihim, mambo manane yatapita kwa watu wote katika ulimwengu. Wala budda lilinsani yalka thamania, na hakuna budi mwanadamu lazima ayapate hayo mambo nane. Akasema mshairi huyu, sururun wa huznun, mambo mawili ya kwanza ni furaha na huzuni. Leo ukiwa na furaha, tarajia utakuja kuipata huzuni. Leo ukiwa na huzuni, tarajia Allah subhanahu wa ta'ala ipo siku atakuja kukupa furaha. Wajtimaun wa furqa, mengine mawili anasema mshairi huyu, kukusanyika na watu na kutengana na watu. Leo uko pamoja na familia yako, lakini ipo siku lazima utakuja kubebwa kupelekwa makaburini, itakuwa unatengana na familia yako. Wa usrun wa yusrun, mambo mengine mawili anasema mshairi, lazima mwanadamu apitie mazito na apitie mepesi. Kuna wakati utakuja kuona umekabika, kila unapoingia unahisi utapata chochote, hauwezi kupata. Yule unayemtarajia ya kwamba huenda akaniokoa leo, na yeye pia analia. Lakini unapokuwa hivyo, jua ipo siku moja Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Lakini mambo mengine ambayo mawili ya mwisho, thumma sukumun wa afia, kisha kuna maradhi na afya. Leo ni mzima, tarajia kesho unaweza kuwa ni mgonjwa. Leo wewe ni mgonjwa, tarajia kesho unaweza kuwa ni mzima. Hakuna ambaye anaifahamu ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, annasu ma'al maradhi ahwalun shatta mutafariqun, watu kwa kupitia haya maradhi wako na hali tofauti tofauti, wametofautiana. Minhumul ma'juru wa minhumul ma'zuru, kuna wale wanapopatwa na maradhi hupata thawabu kutoka kwa Allah, na kuna wale wenye kupata maradhi hupata dhambi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaona vipi mtu anapata thawabu akiwa na maradhi na vipi mtu anapata dhambi akiwa na maradhi. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, amesema inna idhama aljazai ma idhamil bala, hakika ya malipo makubwa, hakika ya thawabu nyingi, hakika ya ujira mkubwa upo katika mitihani mikubwa. Malipo ya Allah, thawabu za Allah zipo kwa yule ambaye atakuwa amepata mtihani mzito. Wa inna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu, idha ahabba qauman ibtalahum, pindi anapowapenda watu huwapa mitihani. Allah akikupenda huwa anakupa mtihani. Lakini kinyume cha leo, watu unapopata mtihani unaanza kukaa na kulia ukisema, Allah uko wapi? Mbona unanionea? Maradhi haya ulionipa ya kazi gani? Mi mwenyewe sina kitu. Maradhi haya ni ya watu wenye pesa zao. Wewe utaingia mahala pabaya. Faman radhiya falahu ridha, yule ambaye akipata maradhi au mitihani akaridhia ya kwamba yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akafanya subra kwa kupitia maradhi hayo, basi atapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman sakhita falahu sukhtu, na yule ambaye atachukia ule mtihani aliyopewa na Allah, basi ajue atapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2396. Ameisahihisha Sheikh Albani katika Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2110.